Kabla sijafa, yani na hasira moja, kabla sijafa niwe nimekuleta elfu mabilioni elfu ya watu kwenye ufalme wako, mamilioni ya watu niwe nimeshakuingizia kwenye ufalme wako. Siko hapa mimi kama nasubiri kufa, hapa mimi niko kazini na hii naifanya kazi kisawasawa. Ninaomba nisome hivyo vitabu, kimbiza, kila mmoja amepata mahali. Anza na pale mwanzoni. Biblia inasema hivi: wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta.
Bwana amenipeleka nikutie mafuta. Nishakufundisha hii habari. Mungu anainua watumishi kwa nyakati na kwa wakati, vizazi na vizazi, kwa ajili ya watu fulani. Sauli, tunapata title ya Sauli, anaitwa kwa ajili ya kulipa kisasi tu. Sasa wewe unajua mimi nimeitwa kwa ajili ya nini? Si unaangalia nywele zangu tu, unaangalia namna nilivyo, ila haujui kiundani zaidi. Yamkini hata wewe haujijui kiundani zaidi, upo kwa ajili ya nini katika ulimwengu huu. Lakini leo acha nifumue fumue mitambo yote, acha nifumue mitambo yote kichwani walioiseti, niiweke wazi. Unapita dada, unapita mama, uelewi kitu gani kinachokupitisha. Acha leo nifumue fumue mitambo hii yote, alafu utajielewa kwamba hivi kumbe umewekwa hapo kwa ajili ya nini, na uko hapo kwa ajili ya, na mambo yanasuasua kwa ajili ya nini. Yamkini utaelewa, na ndio maana nimekupa tahadhari usiondoke leo. Biblia tayari inasema hivi:
Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme juu ya watu wangu Israeli.
ndio, ndio, ndio,
Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
ndio, ndio.
Bwana majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli,
Amaleki walioyatenda nini?
waliowatenda Israeli
Dada, yule wifi aliyekuondoa kwenye hiyo ndoa, hey, labda nisiwe, labda shetani angefanikiwa, labda shetani, yani shetani labda angeniondoa yani mapema kabla sijafika leo. Mradi nimefika leo, mwanangu, muinue mikono yako juu, sema asante Bwana, sema asante Mungu. Yule mganga aliyeua ndugu zako na yule mchawi, mama, umesema hivi, nashindwa hata kuelezea, nina kigugumizi nini, nina hasira, nina haraka sana, na ndio maana nimekuomba Mungu anisaidie nisiwe na haraka, niweze kukufundisha kwanza, alafu ndio tuingie katika hali ya utaratibu mzuri ya kumega mmoja baada ya mwingine. Jinsi walivyowapiga njiani,
hapo walipopanda kutoka Misri.
hapo walipopanda kutoka wapi?
Misri.
Yaani umeokoka tu unakutana na kichapo, watakipata cha moto leo kuchapa. Waliokoka wewe kama wewe. Kwani wanaokoka wanakuwaje? Waliokoka wanakuwa kama wewe. Angalia miguu yake, angalia uso wake, angalia manywele yake, mawigi utafikiri mama mawigi. Yaani mtu anapoa amepigwa, haendelei tena ile spidi. Kufunga kunapungua, kuomba kuna milimani kunaacha tena. Tena nikwambie, tutakuwa tuna mfungo kesho. Tutakuwa na mfungo kesho na siku hizo. Na hiyo maana ya huo mfungo utauelewa baadaye. Na tutafunga kwa ajili ya Wamaleki kwa sababu sisi hatuna uwezo wa Mungu, tupambane vizazi kwa vizazi, watatuzidi ama tutakufa mapema kabla hawajaondoka. Kwa hiyo sasa itakuwa tufunge siku tatu ili tuwe tumemalizana nao leo leo au kesho na kesho kutwa tuwe tumemaliza. Tusisubiri kizazi hadi kizazi. Kama unasubiri kizazi hadi kizazi ni wewe, ila mimi umeniulia ndugu zangu, umenikwamisha wakati mimi natoka mahali na kwenda mahali ambako Mungu amenitaka niende. Umesimamisha panga zako. Atukuzwe Mungu anayetujulisha na kutufunulia kupitia maandiko yake. Na nataka watu angalau ni wajaze hasira kwanza. Ngoja nikujaze hasira. Mwambie mwenzako hebu jaa jaa jaa. Mwambie jaa. Mwambie jaa. Mwamaleki ni Muuaji wa wajawazito. Mwamaleki ni muuaji, weka na lingine. Mwamaleki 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 weka na lingine. Yeye ni muuaji, muuaji ni muuaji tu. Na kwa taarifa yako, hata kwa wewe wamegusa ila haujui, ila leo utajua kwa jina la Bwana aliye hai. Muuaji ni na ameua mambo mengi. Shetani, shetani, Mwamaleki. Hey. Sasa Mwamaleki mtu anawaza ni mtu, ni roho. Narudia kusema ni roho, na ni roho, na ni roho. Ewe roho, ewe roho ya Mwamaleki leo, hey, kisasi cha Bwana kiko juu yetu, na sio Bwana anaenda kulipa kisasi, tunaenda kukulipa wenyewe hapa hapa. Na ukiomba maombi ya leo umemaliza. Nimekupa utangulizi kwamba Mwamaleki ni muuaji tu, na Mwamaleki ameua ukoo wenu wote, amepukutisha familia zote, amemaliza watoto wote, amemaliza ndugu wote, hata mpaka umebaki mwenyewe, na wewe anataka kumalize. Leo namwambia uwe na spidi governor, shika breki shetani kwa huyu mtu aliyeingia kwenye nyumba hii, kwa jina la Yesu utamuondoa kabla ya wakati wake, maana amekusudiwa makubwa, amekusudiwa watoto wengi, amekusudiwa kuzaa watoto, amekusudiwa kuzaa mawaziri, amekusudiwa huyo kwenda mbele, amekusudiwa kujenga magorofa, amekusudiwa kabla Yesu hajarudi, amekusudiwa kuwa na makampuni, amekusudiwa ana baraka za kutosha. Yamkini tumbo lako limebeba mawaziri, limebeba wabunge, limebeba marais. Mwamaleki anajaribu kukunyemelea, hata kuweza, hata kuweza. Kwa neno la leo niombee Mungu anipe ufunuo kwa neno hili. Yaani kabla ya ibada umepata majibu. Huyu mama amesema yaani kabla ya mwaka huu. Mimi sisemi kabla ya mwaka huu. Umenitesa unasema kabla ya mwaka huu. Yaani nasema yaani napomaliza ibada wameisha. Yaani natamani kukwida mtu. Kukwida kama kukwida msio wewe ni mfano. Unakamata, unakamata ni Bwana, unakamata. Ni kama unamsogeza kidogo na uso wako. Unauona umekaa karibu karibu na wewe. Katika kuleta hivi moja, hapo anakata.
Amen.
Usimwache abaki, yani asibaki. Na madhara ya kumbakisha adui, na madhara ya kumlembalemba adui yako, na madhara ya kuendelea kukaa na huyo adui yako. Sio unaelewa huyu ni adui, alafu unaendelea kumpaka mafuta, basi mwepuke rafiki yangu, ondoka, kaa mbali. Yaani wewe unajua huyo alikutungia bonge la likesi, isingekuwa Bwana ungeshaondoka, alafu bado unasema ni rafiki yangu. Wewe, wewe, wewe. Mubarikiwe wageni mliokuja leo, sisi ndivyo tulivyo. Yaani Mungu amekupa neema ya kujua huyu ndiye anakusengenya, ya kujua huyu ndiye anataka kutumbukiza katika shimo. Wewe kama Paulo useme Bwana, Barnaba nimekusamehe, ila habari ya kuongozana na wewe ishi hapa. Yani leo nakupelekea mtu mazima mazima. Leo kuna watu leo watakufa. Kuna watu wanasema mchungaji, mbona huna upanga? Utanielewa, sina upanga, utanielewa. Nichungulie kiroho zaidi, utaona anavyofyatuka. Na usisite, ukiona ile neno la kwako, usisite kutoa 100,000 hapo, 200,000, 300,000. Toa sadaka ya maana. Kama hii madhabahu inanena kwa ajili yako, inakupigana, inapigana kwa ajili yako, wala usisite, wala usijizuie. Alafu nikwambie kuna shuhuda zitatokea, sio za kubembeleza kwamba sema Unajua kuna shuhuda ambazo mpaka mtu mtengeneze, mwenyewe utakuwa unajisikia yani siwezi nikatulia, lazima niongee. Siwezi nikatulia, lazima niseme. Nakwambia wote mlioingia kwenye nyumba ya Bwana leo, yeyote aliyeingia kwenye nyumba ya Mungu hii leo, huyo Mungu ajidhihirishe kwa jina la Yesu. Huyo Bwana hajaniweka hapa nasubiria kufa. Hapa nasubiria kuwatendea watu miujiza yao. Nasubiria kuwapa watu upako wao. Nasubiria watu kuwapa ndoa zao. Nasubiria watu kuwapa wenza wao. Nawasubiria watu kuwapa viti vyao. Nasubiria watu kuwapa neema zao. Nasubiria watu kabla sijafa, watu wapokee utajiri wao. Oh, haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako kaa. Mwambie usiwe na haraka. Mwambie leo usiondoke. Ana bahati mbaya aliondoka kwenye hicho kiti. Leo nitakuwa naangalia kiti. Kiti kilichokosa mtu. Alikuwepo ibadani hapa akaondoka. Nitakuwa na kutamka. Nimewekwa hapa nitamke. Na ndio maana baraka nikwambie, walokole wengi laana wanapataga hapa. Hapa, hapa, hapa. Hapa, hapa. Laana ya walokole ni madhabahuni, kwenye madhabahu yao. Mimi nakwambia usichezee madhabahu ambayo Mungu ameniweka. Mimi sina utani. Mimi nasema sisubiri kufa, nimewekwa hapa na Yesu, nasubiria kufa. Nasubiria kutenda maajabu. Na kuna maajabu napohubiri atakuwa anatokea hapo hapo. Kuna miujiza napohubiri utakuwa unatendewa hapo hapo. Yaani itakuwa inakufuata hapo hapo. Na kuna wengine adui Mwamaleki atakuwa anakufa kimya kimya. Na ukitoka ibadani usishangae mtu amekata roho. Sio mimi. Mimi. Hili ni neno la Bwana. Alafu tukimaliza ibada mambo ya kunipigia simu, mchungaji amekufa, tulikuwa wote. Nitakwambia tulikuwa wote. Kwa sababu mimi sina cha kufanya tena. Tulikuwa wote hapa. Neno la Bwana, watu wakamate neno linasemaje. Na neno litabaki pale pale. Neno haliwezi kubadilika wewe. Neno liko vile, wewe badilisha maneno yako. Hayo ni maneno la neno la Bwana. Neno la Bwana. Neno la Bwana. Kama ndiye ni adui yako. Ay, piki. Tena weka very much. Kuzika nena na kuruhusu neno kazike. Utakufa wewe. Ila mimi nimesema sifi leo. Yaani hata miaka ijayo. Utamloga wewe. Mtu anayekwenda Kanaani utakuwa salama. Sasa mimi nimekataa. Sio mpaka wanivizie. Yaani anayepanga tu kuniua ashakufa. Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.